Kwa majina yangu naitwa Elisha Gamaliel Nasari. Namshukuru Mama Samia kwa kutujengea shule nzuri, mazingira mazuri. Kwa hivyo tunatoka mbali sana, kilomita mbali, tunapitia changamoto mbalimbali, tunanyeshewa na mvua, jua kali. Sasa hivi tunamshukuru Mama Samia kwa kutujengea shule nzuri, mazingira mazuri. Sasa hivi tunaenda, tunatoka tu hapo tunakuja shule. Kwa natoka saa 12 kamili. Nafika pale shule saa 1 kamili.
Hapo awali nilivyokuwa naenda shule za umbali mrefu nilikuwa natumia kilomita 10. Nikitoka hapa mpaka kule nakuta vipindi vimesharuka viwili vitatu.
Kutoka huku mpaka kule Sanya Station. Lakini tunamshukuru Mama Samia kwa kutujengea shule yetu. Sasa hivi umbali sio mrefu kama wa awali. Tulivyokuwa tunatoka huku mpaka kule, kipindi cha mvua tulikuwa hatuwezi kuenda kule, kwa maana kule kulikuwa kuna mito au vipindi vya mvua tulikuwa hatuwezi kufika shuleni, kwa maana kuna mito iko karibu na makazi ya watu au ipo karibu na shuleni. Kwa hiyo mpaka kutoka huku mpaka kule hauwezi kupita, kwa maana unakuta kuna maji au mvua inakunyeshea, na saa kurudi labda mvua ilitukutia shuleni au njiani, kwa hiyo mpaka ufike nyumbani unakuta umeloana.
Ni sauti za wanafunzi wa shule ya msingi Muungano iliyopo wilaya Hai mkoani Kilimanjaro wakieleza adha walizokuwa wakikutana nazo wakati wakienda shule kwa zaidi ya kilomita 10 kwa siku kabla ya serikali kuwekeza zaidi ya shilingi milioni 348.5 kwa ajili ya ujenzi wa shule hiyo mpya kupitia mradi wa kuboresha shule za msingi Boost. Mwalimu mkuu wa shule hii anatuambia kujengwa kwa shule hii kumewarahisishia baadhi ya wanafunzi kutoka shule 4 tofauti kupata huduma ya elimu karibu na majumbani kwao.
Kwa jina naitwa Zubira Msuya Amiri, ni mwalimu katika shule ya msingi Muungano iliyopo katika wilaya ya Hai. Niko hapa kwa niaba ya kumwakilisha mkuu wa shule. Ndio, kwa ufupi basi tuna furaha kubwa na pia tuna haki na kila sababu ya kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufanikiwa kutuletea mradi kama huu wa Boost ambao umeweza kuwanufaisha wanafunzi 232 ambao wanapata huduma ya elimu hapa. Shule hii ya msingi Muungano iliyopo katika wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro ni miongoni mwa shule nzuri zilizojengwa au kutengenezwa katika kipindi hiki cha uongozi wa Mama Samia ambazo zinavutia sana. Shule hii imeweza kuwanufaisha wanafunzi ambao walikuwa wanatoka katika umbali mrefu sana kuelekea kwenye maeneo ya kusoma. Shule hii inahudumia wanafunzi waliotoka shule ya msingi Kingereka, shule ya msingi Kambi ya Raha, shule ya msingi Sanya Station na shule ya msingi Mlima Shabaha, ambapo wanafunzi hao walikuwa wakitembea umbali mrefu sana kwa ajili ya kupata huduma ya elimu. Lakini kwa sasa wanafunzi hawa wanafurahia kwa sababu wapo eneo la karibu. Wamebahatika kujengewa shule ambayo imepunguza umbali waliokuwa wanatembea kutoka nyumbani hadi katika maeneo yao kujifunza. Kutokana na hilo basi tunasema kwamba hapo baadaye tunaweza tukapata wataalamu wengi na wazuri ambao huenda wasingefikia malengo yao kutokana na huu umbali na changamoto zilizopo kutoka njiani mpaka eneo wanakoenda kujifunza. Kwa mfano, tunasikia vitendo vya ubakaji, ulawiti ambavyo mtoto angeweza kukutana navyo pindi anapotembea umbali mrefu kutoka nyumbani mpaka shuleni.
Kwa majina naitwa Mwalimu Mariam, nafundisha darasa la awali kwa shule ya msingi Muungano. Kwanza kabisa katika eneo hili wazazi wamefurahi kwa hii shule kuja hapa, kwa sababu kutoka hapa tulipo mpaka shule nyingine ilipo ni umbali mrefu. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri. Mazingira na miundombinu ni mizuri, kwa sababu kama ukiangalia kwa madarasa haya ya Boost, vifaa vya ufundishaji na hata vifaa vya maandalizi kama vile zana, kuna pesa zimeingia kutoka Boost ambazo zinatuwezesha sisi kupata baadhi ya vifaa kwa ajili ya kuwafundishia hawa watoto, kwa sababu kama tunavyojua watoto hawa wadogo wanahitaji kufundishwa kwa vitendo zaidi na wala sio maneno mengi. Kwa hiyo ukiwa una vifaa ambavyo vinakuwezesha inakuwa ni rahisi sana kufanya kazi na hawa watoto.
Najivunia kufanya kazi hapa kwenye hili darasa hili la Boost kwa sababu ni tofauti na madarasa, yaani ni tofauti na sehemu nyingine ambayo mtu unakuta hapati support ya vile vifaa. Kama nilivyosema hapo awali kwamba hawa watoto wanahitaji support ya vifaa kwa ajili ya kuwawezesha kuelewa. Kwa hapa mimi binafsi sina watoto ambao wana mahitaji maalum. Lakini kuna wale watoto wengine ambao labda unaweza kukuta wana mahitaji maalum, labda ana shida ya kusikia. Kwa hiyo akikuangalia kwa vitendo anakuelewa. Watoto hapa wote wanasikia, wote wanaona. Kwa hiyo mimi nina urahisi zaidi kwa sababu nimewezeshwa.
Kwa majina naitwa Yona Eliuruma Kivuyo. Nilikuwa na watoto wanasoma Sanya Station kule, lakini changamoto ambayo tulikuwa tunapata kule sana sana ni maji ya mtoni. Tulikuwa tunaogopa yale maji ya mtoni, hata mtoto akienda shuleni kipindi ya mvua ndivyo tunakuwa tunakaa kwa wasiwasi sana. Au maji yakianza kupita mtoni, mtoto anaweza akakaa hata wiki, wiki mbili, hata mwezi bila kwenda shuleni kabisa, kutokana kwa sababu ya maji. Lakini kwa sasa hivi tunafurahi kwa sababu shule imeshafika hapa karibu, inakuwa ni nzuri sana. Mtoto hawezi kuacha kuja shuleni, labda aumwe ndicho ambacho kitamzuia asije shuleni. Sasa hivi sio mvua wala sio kitu kingine wala sio umbali,